Mheshimiwa Kigwangalla, kwenye mitandao ya kijamii imeonekana kwenye ukurasa wako sana sana wa Twitter ukiwa na mijadala muda mrefu sana na Kigogo. Mtu ambaye anajiita Kigogo kwenye mitandao ya kijamii. Na umeonyesha wewe ile vita unaifahamu nyuma ya Kigogo yuko nani. Labda ni wakina nani ambao ungeweza kuambia Watanzania ambao unahisi unapigana nao wakiwa wanamtumia Kigogo?
Ya kwenye mitandao tutajadili kwenye mitandao.
Au sababu kubwa ni ipi ambayo wanamtumia? Lakini watu wangependa kufahamu, na Kigogo jana alisema suu ukakaa kimya.
Niliamua jana kumstahi. Ni uamuzi mahususi niliochukua kimkakati. Sio kwamba sina la kusema, ninalo la kusema na ninayo mengi ya kusema juu ya Kigogo, lakini niliamua kumstahi. Unajua saa nyingine unachagua vita za kupigana, lakini pia saa nyingine unachagua upigane kwa kutumia silaha ipi. Kwa hivyo kwa vita ambayo Kigogo ameitaka, sikaisha sema su, we subiri. Kuna siku tutaamka naye.
Sawa mheshimiwa, hapo hapo kuna baadhi ya matamko uliandika alafu ukayaondoa, yanatafsiriwa kama ni uoga, umeingia uoga ama kuna watu wamekutuliza. Kwenye hilo ulikuwa una lipi la kuongelea?
Boss, mimi ni chief. Asili yangu vita. Unajua machifu zamani walikuwa hawapewi uchaguzi, hawapewi uongozi kidemokrasia, eh? Walikuwa wanapigana. Mimi nina damu ya kichifu. Sina chembe ya uoga hata kidogo kwenye damu yangu. Sina. Kwa sababu ni chief. Umeelewa? Wakati mwafaka ukifika nitapigana. Yaani kama kuna mtu mmoja unamjua jasiri ama umewahi kumsikia jasiri, kamtafute nimlinganisha na mimi. Pengine huyo ni mfano tu.
Lakini wewe kwa nini umeonekana ni mtu tu wa kuendesha vita kila mara?
Kwa sababu niko tayari kivita wakati wote.
Sawa, na wanasemaga anayepigana vita achagui silaha. Tutegemee silaha gani ambazo utazitumia kuhakikisha unashinda vita yako?
Niko makini kivita kwa unachagua silaha. Ukiwa makini kivita upigani tu ovyo ovyo. Kila vita unachagua silaha ya kutumia. Ndio maana jana nimemjibu huyu mheshimiwa hapa. Jana niliamua ku withdraw, kufanya retreat. Kwenye vita kuna mkakati wa kwenda mbele, kuna mkakati wa kurudi nyuma pia.
Sio kwamba uliona kina ni kirefu.
Kwa hivyo hapana. Nimesema jana niliamua kuondoka. Labda nikwambie kwa nini niliondoka. Maana mmenidadisi sana. Jana niliamua kuondoka kwenye mjadala kwa sababu mjadala wa mabehewa ambao pia niliuanzisha mimi ulikuwa umeenda mbali sana na sikuwa na lengo la kuendeleza. Kwa hivyo niliamua kutoka kwenye mitandao. Kwa hivyo sio kwamba Kigogo alikuwa anataka niendelee, lakini mimi nilishaacha kuendelea na hiyo hoja ya mabehewa, nikaamua kutulia. Niliamua kuretreat. Nisema kwenye mkakati ya kivita unaweza ukaenda mbele ama ukarudi nyuma. Na kurudi nyuma hata siku moja isitafsiriwe kwamba umeshindwa kupambana. Hapana, kurudi nyuma ni mkakati pia. Kwa hivyo niliamua kurudi nyuma kwenye hoja ya mabehewa. Na hivyo Kigogo alikuwa ananichokonoa niendelee. Kwa hiyo nilivyogundua anataka kunirudisha kwenye mjadala kwa sababu niliacha toka juzi, niliamua ku withdraw.
Sawa,
Kwa hivyo sio kwamba nimemuogopa.
ukiambiwa ushauri.
Mwanasiasa mjenzi wa hoja, lakini tumeona kwenye uchaguzi huu makada wenzako wamechukua fomu, wamegombea, wewe umejitenga kabisa na mchakato wa uchaguzi huu. Je, hofu ni kwamba umeogopa kupima kina cha maji au ushawishi wako ndani ya chama kwa nini umesita?
Kwanza sijinasibu kama mimi ni mwanasiasa mahiri. Watu wengine wanapaswa wanione hivyo kama wananiona hivyo na kama kweli niko hivyo. Lakini walau itoshe tu kusema kwamba mimi ni mwanachama mkongwe wa chama hiki, nimezaliwa kwenye chama hiki, nimelelewa kwenye chama hiki na nimepata bahati lakini pia fursa na heshima ya kuwa kiongozi katika chama na serikali kwa muda sasa na katika umri mdogo sana. Lakini hilo la pili kwamba kwa nini sikujitokeza, kiukweli nimeona niwaachie wenzangu waende wakaniwakilishe. Na unajua demokrasia ina pande mbili. Ina pande ya kwanza ya wewe mwenyewe kujitokeza kuchaguliwa, lakini kuna upande wa pili ya wewe kujitokeza kuwapigia kura wenzako. Kwa hivyo sio lazima kila siku ujitokeze kuomba nafasi ili uchaguliwe. Tuko wengi. Chama hiki ni chama kikubwa kama nilivyosema awali na kina watu wengi, na umeona waliojitokeza ni zaidi ya 2000 na walioletwa ili tuwachague wanazidi 200. Kwa hivyo haikuwa na ulazima lazima mimi niwemo miongoni mwa wanachama wenzangu waliojitokeza.